Linahusiana na kongamano kubwa ambalo limeandaliwa na Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwa kushirikiana na Baraza la Taifa la Hifadhi ya Mazingira NEMC. Kwa pamoja tumeandaa kongamano hilo la kitaifa ambalo lenye anwani kongamano la kujengewa uelewa kuhusu athari zitokanazo na sauti zilizozidi viwango katika nyumba za ibada. Naomba kurudia adresi ya kongamano letu. Ni kongamano la kujengewa uelewa kuhusu athari zitokanazo na sauti zilizozidi viwango katika nyumba za ibada. Kongamano hili litafanyika siku ya tarehe 12 mwezi wa 6 hapa Dar es Salaam katika ukumbi wa Julius Nyerere International Convention Center kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Ni kongamano la kitaifa na litafunguliwa na mgeni rasmi Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu Majaliwa Kassim Majaliwa, na pia litahudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali. Hivyo tunawaomba na kuwaalika viongozi wote wa dini wa madhehebu yote kuhudhuria katika kongamano hilo muhimu ambalo litatupa fursa ya kuelewa athari hizo zitokanazo na sauti zilizozidi viwango katika nyumba zetu za ibada, ambapo NEMC watatuelimisha vya kutosha, na watachofanya NEMC ni kutupa elimu hiyo ili twende nao pamoja. Na kutakuwa na mada mbalimbali ambazo zitatolewa pale. Kutakuwa na mada ambayo inaitwa utiifu kwa mamlaka kwa mujibu wa Biblia. Biblia inasemaje juu ya kutii mamlaka? Lakini pia kutakuwa na mada inayoitwa utiifu kwa mamlaka kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Itakuwa ni uchungaji wa haki katika ibada na haki za wengine kwa mujibu wa Qur'an. Uchungaji wa haki katika ibada na haki za wengine kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Na pia kutakuwa na mada hiyo hiyo, uchungaji wa haki katika ibada na haki za wengine kwa mujibu wa Biblia. Biblia inasemaje juu ya kuchunga haki za watu wengine? Lakini pia kutakuwa na mada ya tano, sheria ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2004 na kanuni zake itatolewa. Kutakuwa na mada ya sita, athari zitokanazo na sauti zilizozidi viwango zitatolewa. Mkurugenzi mkuu ataeleza zitatolewa na nani. Saba, kutakuwa na mada usimamizi wa mipango miji. Usimamizi wa mipango miji, mkurugenzi mkuu ataelezea. Mada ya nane ni uelewa kuhusu sheria na kanuni za usajili wa asasi za kiraia. Na mada ya tisa, majukumu na wajibu wa RITA kwa taasisi za kidini. Kwa hiyo bila shaka kongamano hili ni kongamano jema ambalo litatufikisha katika lengo linalokusudiwa na hatimaye kuwafanya wananchi na Watanzania wote kila mtu akaishi kwa amani, akaishi bila bugdha, akaishi akiwa ana amani ya nafsi yake. Kwa hiyo ni kongamano jema ambalo viongozi wa dini watakusanyika pamoja na ndugu zetu wale wa mila wote kwa pamoja. Maana hata upande wa mila huko kuna mambo ni vizuri machifu nao wakawepo, wakahudhuria, wakasikiliza kitu ambacho kimo ndani ya sheria zetu ambacho tumekitengeneza sisi wenyewe.
Nimshukuru vile vile Waziri Mkuu kwa kutoa maelekezo ambayo alikwisha elekeza kwamba tukae pamoja na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania kuweza kuwapatia elimu inayohusiana na masuala mbalimbali ya mazingira, lakini kubwa zaidi ni yale ambayo yamekuwa yakileta kero kwenye jamii, uchafuzi unaohusiana na kelele zilizozidi viwango. Na sisi kama baraza tumekaa na jumuiya na tumekwisha panga kwa pamoja kutekeleza hilo agizo. Kwa hiyo kama alivyokwisha zungumzia mwenyekiti, tunaomba tuwakaribishe wote muweze kufika siku hiyo ya 12, tarehe 12 siku ya Jumatatu. Lakini ambao tumewalenga katika kipindi hiki ni wale viongozi wa dini, okay, au viongozi wa nyumba za ibada pamoja na wale viongozi wa kimila ambao kimsingi tutakuwa na utaratibu wa kuwasajili siku ile ya asubuhi Kwa hiyo ni vizuri mkaja vile vile na vitambulisho vyenu vizuri, kwa sababu tunahitaji kuwapa elimu wale ambao ndio hasa tuliokuwa tumewalenga. Na wote tunajua kwamba Jumuiya ya Maridhiano Tanzania imejumuisha kuanzia viongozi wa dini zote, Kiislamu, Kikristo, lakini unakwenda mpaka kwenye viongozi wa jadi. Sasa tunaamini kabisa kwamba kwa kutoa elimu hii inayohusiana na masuala ya mazingira katika maeneo mbalimbali yanayogusa jamii, hasa katika masuala ya kiafya, na wao watakuwa ni mabalozi wazuri kuweza kufikisha elimu hiyo kwa wale ambao wanawachunga au wale wanaowalea katika dini zao. Hilo kwetu sisi tumeliona kwamba ni jambo ambalo ni kubwa la kimaendeleo na vile vile ni utimilizaji wa sheria ya mazingira, hasa baraza letu la mazingira, ambapo moja ya malengo makubwa ni kutoa elimu kwa jamii, lakini vivyo kutoa tunaita awareness, uelewa wa mambo mbalimbali yanayohusiana na kimazingira. Kwa kama alivyokwisha zungumzia mwenyekiti, tutakuwa na mada mbalimbali kwenye Biblia, Qurani, lakini vile vile tutajaribu kuona kuna asasi ambazo vile vile zinasajili baadhi ya hizi taasisi, tuweze kujua ni nini ambacho tunaweza kupaswa, kwa sababu hata kama unakuwa na furaha kiasi gani, bado unakuta kwamba lazima kuna kiwango ambacho hupaswi kukivuka ili uweze kuathiri wale wengine. Lakini ukiwa na huzuni vile vile haipaswi. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi ambayo yanagusa afya na ustawi wa jamii yetu, ili tuishi katika maelewano mazuri, tutimize sheria pasipo shuruti, lakini vile vile kufanya kwamba katika maeneo ambapo tunaishi basi tuendelee kuendelea kuweka amani na ushirikiano mzuri katika jamii. Mwisho wa siku kila Mtanzania aweze kupata ile haki ya msingi ambayo kwenye sheria na katiba inamtaka kwamba aishi kwenye mazingira yaliyo safi, yaliyo salama, lakini vile vile yanayomfanya yeye mwenyewe aweze kuhamasika kufanya shughuli zake za kiuchumi pasipokuwa na matatizo wala kero yoyote.